Uongozi wa chama cha Ford Kenya kaunti ya Trans Nzoia umekumbwa na msukosuko baada ya pande mbili kung'ang'ania vyeo vya kusababisha mpasuko na kusababisha mpasuko chamani. Mwenyekiti wa chama hicho kaunti ya Trans Nzoia na mbunge wa Kenya wa kwanza Ferdinand Wanyonyi amekashifu vikali hatua ya baadhi ya wanachama wa chama hicho kujitangaza kuwa hao ni viongozi bila kufanya uchaguzi wowote. Akizungumza mjini Kitale na kikao na wanahabari, Wanyonyi amesema uongozi wa chama hicho bado uko imara na kama ulivyochaguliwa kuhakikisha kuwa hakuna mgogoro wowote ulioko kwenye chama hicho Trans Nzoia. Wanyonyi amesisitiza kuwa kaimu naibu katibu katika chama hicho ni Daniel Kaburu na kaimu naibu mwenyekiti ni Jeremiah Wahulia.
So yale mambo yalikuwa juzi, hiyo haikuwa mambo mzuri. Tunaweza ita hiyo ilikuwa ni kuu, kwa sababu these people, if actually they loved the party, na kama wanapenda chama, wangekuja waingie kwa chama, tuwakaribishe, tuwapatie namba, alafu baadaye ndio wakati tunaita uchaguzi hawa wapatiwe nafasi.
Ukitaka kuua chama unaanza kuleta misukosuko na migawanyiko na mapinduzi ambayo hayajulikani. Kwa hivyo tunajua kwamba wale wote ambao wanaona Ford Kenya is an attractive party, we welcome them in this party, and at some point they will be eligible to vie for any position within the party, but according to the laid down laws of the party.
And I think the aim is to divide the party in Trans Nzoia. I will not spare anybody, whoever is, I will not spare him. This party is strong. This party is rooted in Trans Nzoia from Mzee Masinde Muliro, Wamola Kijana. Of course, I'm here and others. But I do not want to assure the Kenyans that I am still the chairman of the party. And of course, as you know, the party is very old, the second oldest party in this country. If there are any changes at all, you would expect that you get directive from Nairobi to say now you do ABCD. We have procedure.